Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA, na mpisha Mary Mgawe kukusomea habari mbalimbali kutoka ulimwenguni.
Nyumba ya mnada wa Sotheby's huko Dubai imezindua almasi ambayo ina ubora zaidi katika ulimwengu huu. Sotheby's imesema almasi hiyo yenye ubora wa kareti 555.55 inaaminika kutoka anga ya nje ya Enigma. Almasi hiyo ambayo ni nadia ilionyeshwa Jumatatu kwa waandishi wa habari kama sehemu ya ziara huko Dubai na Los Angeles kabla ya kufikia kupigwa mnada mwezi Februari mjini London. Sotheby's inatarajia almasi hiyo kuuzwa kwa takriban dola milioni 6.8. Bunge la Uingereza linatarajiwa kujadili hoja yenye kichwa cha habari kuitambua Somaliland ambayo imewasilishwa na mbunge Gavin Williamson. Somaliland ilijitenga na Somalia zaidi ya miaka 30 iliyopita, lakini haitambuliwi kama taifa huru na Umoja wa Africa au Umoja wa Mataifa. Wizara ya mambo ya nje ya Somaliland imekaribisha hoja hiyo na kutoa wito kwa wakazi wake nchini Uingereza kuwasiliana na wabunge wao. Serikali za mitaa za Uingereza katika miji ya Sheffield, Cardiff na Birmingham zinaunga mkono uhuru wa Somaliland, lakini serikali ya Uingereza haiungi mkono. Serikali ya Nigeria imefungua mashtaka mapya yanayolenga ugaidi dhidi ya kiongozi wanaotaka kujitenga Nnamdi Kanu. Mashtaka hayo mapya yalifunguliwa Jumatatu dhidi ya kiongozi wa Biafra yalikuja saa 24 kabla ya kuanza tena kwa kesi yake. Bwana Kanu alifika mahakamani leo kujibu mashtaka ya uhalifu wa kihaini na ugaidi ambayo yote yanaadhibiwa kwa kifungo cha maisha jela. Hii ni mara ya pili kwa serikali kurekebisha mashtaka dhidi ya kiongozi huyo wa wanaotaka kujitenga. Wagombea watatu wanaowania nafasi ya David Sassoli kama rais wa bunge la Ulaya waliwasilisha kesi zao Jumanne. Sira Rego, Roberta Metsola na Alice Kuhnke ni miongoni mwa wagombea wanaotaka kuchukua nafasi ya Sassoli mwenye umri wa miaka 65 aliyefariki wiki iliyopita. Upigaji kura unaendelea leo kumchagua kiongozi mpya. Mamia ya waandamanaji walikusanyika kaskazini mwa Ujerumani Jumatatu kupinga masharti ya kujikinga na korona nchini humo. Polisi katika mji wa Rostock walizuia maandamano hayo wakati masharti hayo yakiwa yamekiukwa. Televisheni za ndani zimeonyesha picha ya mkusanyiko wa watu wengi wakiwa hawajavaa barakoa.
Ni mkusanyiko wa habari mbalimbali ambao umesomewa na Mary Mgawe.